Bwana mwanafamilia wa Clouds TV na Clouds 360 popote pale ambapo ulipo katika nchi hii ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati, wanafamilia wenzako wa Clouds 360, tupo Zanzibar na tupo kusini mwa mji wa Unguja, eneo ambalo linafahamika kama Fumba Uptown Living, maeneo ya makazi kwa maana moja au nyingine, lakini kwa utaratibu wa uwekezaji. Na nikiangalia kulia kwangu namuona mmoja wa wamiliki wa nyumba moja hapa anatoka taratibu taratibu. Bila shaka huyu ni Babu Sam Nathaniel Sasali. Kwa kweli, kwa namna ambavyo anaseti vitu vyake, unajua kitu ambacho umekizoea upate tabu nacho. Kakuta ndoo imewekwa vibaya kidogo na dada wa nyumbani ameisogeza pembeni. Ni tajiri ambaye hana mambo ya kujivuta vuta sana, tofauti na watu wengine.
What's up?
Eh bwana, mambo vipi jirani mwenzangu?
Niko vizuri, mambo vipi?
Sawa, eh bwana, tuko Fumba Uptown Living.
Ndio, maeneo ya kustaafia, nilikuwa natembelea nyumba yangu ili unapofika wakati wa kustaafu ninakuja kutulia huku kilomita 25 kutoka town mpaka kufika eneo la tukio. Tunapongelea serikali ya awamu ya 8 kwa kushirikiana na private sector, na haya ndio matokeo ambayo tunayaona huku visiwani Zanzibar. Vizuri. Majina yako kamili mwanangu?
Kwa jina naitwa Kelvin Audax, ni sales consultant wa Fumba Uptown Living.
Asante.
Okay.
Naam.
Apartments ziko ngapi?
Villas kwa sasa hivi ambazo zipo completed ni 26 na apartment ni 24.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Na zikiwa complete namna hiyo, utaratibu wa mtu kuja, mfano kama mimi nataka natoka tu nakuja huku huko, utaratibu ukoje?
Utaratibu kwanza sisi tuna website. Alafu pia kwa hiyo mtu akishatuona kwenye mtandao, ukisha tu contact, ukija ofisini kwetu sisi tutakupokea, tutakuzungusha kwenye mazingira, tutaangalia nyumba wewe ambayo unaitaka, tutakubaliana, ukishaipenda tutakaa chini, tutabagain, sababu biashara ni maelewano.
Ndio. Unaitaka. Ah, okay. Ndio.
Ukishakubaliana utaanza malipo yako.
Okay. Na utaratibu mbali na mauzo tu, lakini utaratibu unakuwa na muda mrefu au mara moja mchezo umeisha?
Utaratibu wetu ni wa muda mrefu.
Okay.
Unajua sisi tunataka tuwakaribishe watu wawekeze hapa. Kwa hiyo utaratibu wetu umeweka kwa muda mrefu sababu malipo sisi tume extend, unalipa kwa installment mpaka miaka 2.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo unalipa kidogo kidogo kidogo, ukishamaliza tunakabidhi mkataba wako na nyumba yako, tunaondoka. Huu mradi sio kwamba umebase kwenye nyumba tu, pia kutakuwa kuna social services nyingine za muhimu, kwa mfano kama shule zitajengwa hapa, shopping center, other recreation area, public pools na vitu kama hivyo.
Huku barabara hii inavyoonekana hii, huku ni nini huku? Naona kuna sehemu za kupumzika, afu kuna
Ndio, exactly. Hii ni sehemu ya watu kupumzika. Unaweza kaenda pale ukakaa, ukasoma kitabu au pia ukafanya jogging au wengine wanaendesha baiskeli humu. Yaani ni sehemu ya kurelax tu, kufanya mazoezi, ya kurefresh. Ni eneo la public. Ndio.
na ukiangalia unaona kuna hizi ni lights, hizi ni taa. Kwa hiyo inaonyesha kutakuwa full light.
Ya, usiku hapa kuna waka kote, taa zinawaka hapa.
Okay.
Mtu akija anaweza kusema upo Dubai, taa zinawaka pote hapa.
Kuna neno ulikuwa unataka kumwambia Mtanzania na mtu ambaye ni raia kutoka nje ambaye angependa kuwekeza ama kuishi katika maeneo kama haya, ni neno lipi hilo?
Kiufupi kwanza kama nilivyosema, sisi mradi wetu upo under Bakhresa na pia tunashirikiana na serikali. Kwa hiyo that means sisi mteja yote anayeponunua nyumba hapa kuna percent inaenda serikalini. Kwa hiyo hata mtu wa nje anaweza kainvest hapa. Hii ni free economic zone. Mtu yoyote kutoka nchi yoyote as long as ana nani avunji sheria za nchi anaruhusiwa kuja kuinvest hapa. Na akiinvest hapa tutamtengenezea residential permit ya yeye, mke wake na familia yake.
Bwana, si mchezo.
Bwana, kwa kuwa hapa ni free economic zone, tusije tukajikuta tunaongea muda mrefu na sisi tutie nanga.
Naomba mimi nichungulie kidogo.
Tumshukuru sana mwenyeji wetu, amekuwa mtu ametupa details za kutosha, na nimefurahia sana ile zoezi la kusema kwamba hapa patakuwa sehemu unaweza kufanya pia, mbali na kufanya party, unaweza kufanya gym. Wewe mwenyewe personal gym, kwa maana kufanya mazoezi hapa na pale ili mambo yaweze kwenda sawa. Kule tulikwambia ni sehemu ambapo watu wanakuja chill on weekend, Na watu wanakuwa wanakuja kujumuika kwa namna moja ama nyingine. Endelea kufuatilia Clouds 360 Zanzibar, Marashi ya Karafuu.
Babu. Babu.